Karibu kwenye matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutoka studio zetu Dar es Salaam. Mimi ni Martha Saranga.
Ni matumaini yangu umeshinda salama msikilizaji, na sote tukiwa hapa katika studio zetu za Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Mapigano makali kati ya wapiganaji wa kundi la waasi la M23 na jeshi la serikali ya DRC yanaendelea katika maeneo kadhaa viungani mwa mji wa Goma.
Mapambano makali yalikuwa Ngungu, yakafika Bweremana, Minova na Shasha, na kwa sasa mapambano yako kando kando ya muji wa Sake na wasiwasi imekuwa mwingi katika muji wa Goma. Mwito ambao naofanya kwa sasa ni kuwaambia wakaaji wa muji wa Goma, kwa sasa tunawaomba tusiwe na panic.
Zaidi ya wahamiaji 500 wasio na vibali halali wamekamatwa na kusafirishwa kutoka Marekani siku chache tu baada ya Rais Trump kuidhinisha mpango wa kuwatimua wahamiaji haramu.
Uchunguzi wa BBC umebainisha kuwa watu 59 walizuiliwa kwa nguvu katika hospitali za wagonjwa wa akili nchini China kutokana na shutuma za kuwa wapinzani wa serikali.
Maneno tuliyoyasema ya kimsimamo kutoka kwenye kamati kuu yetu kwamba no reforms no election, tunamaanisha sana kwenye neno hili kwa sababu ya madhila chaguzi ambazo tumezipitia.
Na hata Chama cha Mapinduzi hakijawahi kukataa juu ya mjadala wa katiba. Swali waliloulizwa, je, tunaanzia wapi? Katiba inahusisha wadau wengi kwenye vyama vya siasa.
Ni hapo baadaye katika mjadala hii leo tunaangazia mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania.
Machache kati ya mengi utakayosikia kwenye makala ya michezo. Meneja wa Arsenal asema anahitaji mshambuliaji baada ya kumkosa Bukayo Saka na Gabriel Jesus. Lakini pia Novak Djokovic atupwa nje kwenye michuano ya wazi ya Australia. Ungana nami Omari Mkambara ni kujuze mengi ya kimichezo muda utakapowadia.
Kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Mimi ni Sarafina Robi. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF linasema kuwa wafanyakazi wake wamelazimika kutafuta hifadhi katika maeneo yaliyo salama baada ya wapiganaji wa M23 kuteka mji wa mashariki wa Minova katika mkoa wa Kivu Kusini. Mwakilishi wa shirika hilo nchini humo Emmanuel Lampert ameiambia BBC kwamba wagonjwa wamekimbia kutoka hospitali kuu ya Minova kutafuta huduma katika miji jirani. Ameelezea hali hiyo kama machafuko na kuonya kuwa huenda mzozo huo ukazidi na kuwa mbaya zaidi, hasa baada ya ripoti kwamba waasi wa M23 wanakaribia mji mkuu wa Goma ulio karibu na mpaka wa Rwanda. Zaidi ya wahamiaji 500 wasio na vibali halali wamezuiliwa tayari kusafirishwa kutoka Marekani, hii ikiwa hatua ya kwanza ya ahadi ya Rais Trump ya kuangazia mpango wa kuwafurusha wahamiaji wasio na vibali. Siku ya Alhamisi jioni, msemaji wa Rais Trump alisema watu 538 wanaoelezewa kama wahamiaji wasio na vibali halali na ambao ni wahalifu walikamatwa. Ahmed Bahajj na maelezo zaidi.
Karoline Leavitt amesema kuwa mpango huo unajumuisha watu walio katika genge moja la Venezuela na watu waliohukumiwa kwa makosa ya ngono. Hayo yakijiri, Rais Trump anatarajiwa kuhutubia kupitia video mkutano mkubwa kila mwaka wa kupinga uavyaji mimba nchini Marekani baadaye Ijumaa. Trump awali aliwasamehe wanaharakati 23 wanaopinga uavyaji mimba. Mnamo mwaka 2020, Trump alikuwa rais wa kwanza wa Marekani kuhudhuria mkutano huo ana kwa ana. Maandamano ya kila mwaka yalianza kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1974, mwaka mmoja baada ya mahakama ya juu ya Marekani kuhalalisha utoaji mimba katika kesi ya Roe vs Wade.
Takriban raia 20 wameuawa katika mashambulizi ya vikosi vya usalama vya serikali katika eneo linalokumbwa na vita la Amhara nchini Ethiopia. Walioshuhudia tukio hilo wameiambia BBC. Mashambulizi hayo yalifanyika katika wilaya mbili za mkoa huo mapema wiki hii. Mamlaka haijajibu madai hayo na juhudi za BBC kufikia maafisa wa eneo hilo hazijafaulu. Amhara, mkoa wa pili wa watu wengi nchini Ethiopia, umekumbwa na vurugu tangu Agosti mwaka 2023. Haijulikani ni nini kilisababisha mauaji hayo, lakini vikundi vya kutetea haki za binadamu hapo awali vilikuwa vinashutumu wanajeshi wa serikali kwa kufanya mashambulizi dhidi ya raia, kulipiza kisasi kwa kushambuliwa na wanamgambo katika eneo hilo. BBC haijathibitisha kwa uhuru matukio hayo.
Kulingana na mashuhuda waliozungumza na idhaa ya Amharic ya BBC, miongoni mwao waliouawa walikuwa wahudhuriaji wa tamasha la kidini na wakulima, wakiwemo kuhani na vijana. Na munaendelea kusikiza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Urusi imeripoti mashambulizi kadhaa ya ndege zisizo na rubani za Ukraine. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin anasema ndege zisizo na rubani zimelengwa na kuangushwa katika majimbo matano. Viwanja vikuu vya ndege vya Moscow kusini mwa mji huo vilifungwa kwa muda. Katika mji wa Ryazan, takriban kilomita 200 kusini mashariki mwa Moscow, gavana wa jimbo hilo Pavel Malkov anasema wafanyakazi wa dharura walikuwa wakikabiliana na athari za shambulio la angani. Anasema vifusi vya ndege zisizo na rubani vimeanguka nyumba ama vimeangukia nyumba ya kibinafsi. Baadhi ya video zilizowekwa mtandaoni zinaonyesha kuwa viwanda vya kusafisha mafuta ama kiwanda cha kusafisha mafuta cha Ryazan kimechomwa moto. Mamlaka ya Taliban nchini Afghanistan imelaani waranti ya kukamatwa unaitishwa na mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa uchunguzi wake, wakisema umechochewa kisiasa.
Kwa hata vijana wa Gen Z leo.
Wizara ya mambo ya nje ya Taliban inasema hatua hiyo haina msingi wowote ikiwemo wa kisheria. Siku ya Alhamisi, mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan aliomba kibali cha kukamatwa kwa kiongozi mkuu wa Taliban Haibatullah Akhundzada na jaji mkuu Abdul Karim Haqqani kwa makosa ya unyanyasaji wa wanawake na wasichana. Majaji wa mahakama ya ICC sasa watazingatia ombi la Khan kabla ya kuamua iwapo watatoa idhini ya kukamatwa, mchakato ambao unaweza kuchukua wiki au miezi. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Sarafina Robi ikiwa katika studio zetu za Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio ya shirika nchini Kenya, County FM, Mwanedu FM na Pamoja FM. Nchini Tanzania ni Abood FM, Bomba FM na Radio 1. Nchini Uganda tegee masikio kupitia Radio Lira, Radio Paidha na Radio Kitara. Na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msikilizaji, tusikilize kupitia Redio Muungano Beni. Matangazo haya pia yanapatikana kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com na mubashara katika ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Fatma Abdallah nikiwa katika studio zetu za Dar es Salaam, na hapo baadaye utaungana naye Martha Saranga katika mjadala wetu. Tukianza msikilizaji, mapigano makali kati ya wapiganaji wa waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda na jeshi la serikali ya DRC na washirika mwake yanaendelea katika maeneo kadhaa viungani mwa mji mkuu wa Goma. Roncliffe Odit na maelezo zaidi.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameelezea kuhuzunishwa kwake na mapigano mapya yaliyozuka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa serikali. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mzozo huo wa mashariki mwa Kongo tayari umesababisha zaidi ya watu 400,000 kukimbia makwao. Zaidi ya raia 200 wameuawa na waasi wa M23 katika baadhi ya vijiji vya Buzi na sehemu ya Mbinga Nord huko Kalehe katika jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni kulingana na taarifa ya vyombo vya habari vya eneo hilo. Wito huo wa Umoja wa Mataifa umetolewa kufuatia ripoti kuwa wapiganaji hao wa M23 wameuteka mji wa Sake viungani mwa mji mkuu wa Kivu ya Kaskazini, Goma, hiyo jana. Ripoti zinasema kuwa mamia ya watu wameuawa kwenye mapigano hayo na kuwa kuna ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu na mauaji ya watu ambayo yamerekodiwa tangu kutwaliwa kwa maeneo ya Lumbishi, Shanje, Biseke, Numbi, Murambi, Chambombo, Chebumba na sehemu ya Mbinga Nord na huko Kalehe katika jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa Kongo. Zaidi ya watu 200,000 wanaripotiwa kukimbia makazi yao na sasa wanaishi katika kambi za muda mjini Goma ambako hali ya maisha ni mbaya sana kutokana na ukosefu wa huduma za kimsingi. Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanasema kuwa mabaki ya miili ya watu yamesalia kuachwa ardhini na kwenye ziwa Kivu upande wa Minova. Wakati hayo yakijiri, shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema kuwa wafanyikazi wake wamelazimika kutafuta hifadhi katika maeneo salama baada ya waasi hao wa M23 kuuteka mji wa Minova kusini mwa Kivu. Afisa mkuu wa MSF huko Kongo, Emmanuel Lampar, ameiambia BBC kuwa wagonjwa waliokuwa katika hospitali kuu mjini Minova walitoroka na kutafuta hifadhi katika maeneo mengine salama.